Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulil amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma rabbana allimna ma la na'lam wa fahhimna ma la nafham innaka antal a'azzul akram. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Fahma an-nabiyyin wa fasahata al-mursalin wa ibrata al-muttaqin wa ilhama malaikatika al-muqarrabin. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Twaendelea na darsa yetu, wallahu almusta'an. Faslun, ay hadha faslun, huu ni mlango. Shartu wujubi saumi Ramadana, na katika jumla ya masharti ya kumlazimikia mtu funga ya Ramadhani, al-aqlu, ni kuwa na akili timamu, walbulughu, na kubaleghe kwa maana ya kukua. Namba tatu, wa itaqatuhu, na kuiweza. Inawezekana kawa mtu ana akili timamu, amebaleghe, lakini haiwezi. Mfano, mgonjwa ama mwanamama ambaye aliyejifunga anaogopea hali ya mtoto wake ama afya yake mwenyewe. Ana akili, amebaleghe, lakini haiwezi. Sasa ili tumwambie mtu lazima ufunge, wa itaqatuhu, na kuiweza, awe ana uwezo nayo. Wa yu'maru bihi sabiyu, na ataamrishwa kufunga hiyo Ramadhani nani? Wa yu'maru bihi, au waweza ukaifanya kuwa ni khabariyatul lafdhi inshaiyatul maana, ay waliyu'mar bi, na amrishwe hiyo funga nani? As-sabiyu, mtoto aliyekuwa chini ya baligh, kafikia kuanzia lini? Li sab'in, ni lamu bimaana min, lamu libtidai, li sab'in min sab'in, aamrishwe kuanzia miaka 7. Anapewa mazoezi Li sab'in ay min sab'in, kuanzia miaka 7. Idha ataqa, yani ile kusema miaka 7 inawezekana mwanao ukamuona 7 ukasema huyu namsubiri kwenye 9. Sasa pale mtoto anapoanzishwa kuna sharti, idha ataqa, pindi pale atakapoiweza. Kama haiwezi tunamsubirisha kidogo. Idha ataqa, pale atakapoiweza. Sio mtoto anaamrishwa kimalezi, tunasema miaka 7, basi lazima miaka 7. Inawezekana ukamwacha kwenye miaka 8, kwenye miaka 9, akafunga 2, moja akala. Hivyo hivyo hii anakula hivyo hivyo mpaka anakwenda anazoea. Idha ataqa, mtoto apewe mazoezi.
Wayubahu tarkuhu, wayubahu tarkuhu, na inaruhusiwa kuacha kufunga. Wayubahu tarkuhu, na inaruhusiwa kuacha kufunga. Lilmaridhi, sio kwa kila mtu Anaruhusiwa kwa nani? Lilmaridhi, kwa mtu mgonjwa anaumwa. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha idha wajada bihi dararan shadida. Wengine hawakutumia lugha hii, huyu kapita kauli moja tu, idha wajada bihi dararan shadida. Mgonjwa anaruhusiwa kuacha kufunga pindi pale akiwa yuwapata kwa kufunga dararan shadida, maradhi makubwa mazito. Haya. Wengine wakasema hapana, lilmaridhi thalathatu ahkami. Huyu kapita njia moja. Ndio anasema mgonjwa kwenye funga ana hukumu tatu tofauti: jawazu saumi, karahatu saumi, haramu saumi. Mgonjwa ana hukumu tatu, wengine wamepita hivyo. Kuna mazingira mgonjwa kufunga inakuwa jawaz, inafaa, hakuna matatizo, biduni karaha, idha lam yatadharrar bi, ikiwa kama atafunga hana chochote anachohisi kupitia kile yale maradhi yalionayo, yani ugonjwa haumsumbui kwa sababu ya kule kufunga, huyu itakuwa kufunga inafaa tu. Wa idha tadarrara bihi dararan yasira famakruhu, kama itakuwa kidogo anapata tabu, lakini tabu yenyewe madhara yenyewe kiduchu, huyu kufunga inakuwa makuruhu. Wa idha tadarrara bihi dararan shadida faharamun sawm. Wengine wamepita hivyo Kama anapata madhara makubwa akifunga, haiwi tena, inakuwa ni haramu, kwa sababu la dharara wala dhirara wala tulqu biaidikum ila tahluka. Lakini kuna mtu mwingine naye yuwaruhusiwa kula kuacha kufunga, walil musafiri, na pia inaruhusiwa kuacha kufunga mtu akiwa yu safarini, safaran tawila, safari ndefu ambayo imetajwa marhalatani, ni sawasawa na kilomita ngapi? Tulitaja 70 ngapi? Ngapi? 76.8 au 78.6? 76.8 na kuanzia kilomita ndiyo marhalatani, kilomita 76.8 ndio inatajwa kuwa safaran tawila, safari iliyokuwa ndefu. Sio unachomoka tu unaenda Kariakoo, amina safiri na kula. Umbali ufikie kuanzia kilomita 76.8. Mubahan, safari yenyewe ya halali, sio safari unamfuata demu wako. Mungu akupe ruhusa ya kula kwenye safari ya maasi. Walau asbaha saiman, sawa sawa Endapo mtu aliamka hali akiwa ndani ya funga, ameshanuia usiku, ameamka yupo kwenye funga. Walau asbaha saiman, na laiti kama aliamka hali akiwa kwenye funga, Famaridha fa'u thumma, kisha akafanya nini? Akapata maradhi. Aftara, yani saa 4, 5, 6, 7 maradhi yamemwegama. Aftara ayajuzu alfitru, inafaa kufungulia ale mgonjwa apate kumeza dawa. Using'ang'anie nafunga nafunga ukaja kupata matatizo, utakuwa katika hukumu umejiua. Kuna maneno yenu mnasema, funga ya peke yako inauma sana, bora ifunga ya watu wote. Manake watu wakishaftari sasa baada ya Ramadhani utakuwa unafunga peke yako. Sema, mimi nakoma nayo hivi hivi, funga ya peke yako inauma. Hapana. Walau asbaha saiman, na laiti kama mtu aliamka hali akiwa yupo kwenye funga, famaridha, hatimaye akapata maradhi, aftara, anaruhusiwa kufungua. Wa insafara fala, lakini kuna kijigogoro kidogo. Wa insafara fala, lakini kama aliamka yupo kwenye funga, hana nia ya kusafiri, baadaye akaingia kwenye safari, wanasema li anna safara ala ikhtiyarihi wa huwa ya'lamu annahu yusafir, asifungulie. Wengine wanasema kama itakuwa safari yetu ile ile, ruhusa itaendelea kuwepo, kwa nini yaziwiliwe? Na inawezekana ilikuwa ni dharura. Walau asbaha almusafiru walmaridhu saimaini, narudi pale pale tu. Na laiti waliamka subhi, yule aliyekuwa mgonjwa na huyu ambaye kapanga kabisa anasafiri toka jana. Muona wawili eh? Huyu anajua kesho nasafiri, tofauti na yule wa kwanza. Na huyu anajijua mimi naumwa, pamoja na kupanga safari, pamoja na kuumwa kwake, wakaamka hali wakiwa ndani ya nini? Funga. Najijua mimi kesho nasafiri, lakini nikaamka na funga. Najijua mimi naumwa, lakini nikaamka na funga. Anasema thumma arada alfitra, kisha wakabadili fikra, wakataka kufungua wasipate tabu. Jaza, inafaa. Falau aqama, bimaana almusafir, kwa maana ya kwamba amelala na nia ya kufunga, sawa sawa, lakini pili kati ya na nia ya kusafiri, amelala na nia ya kufanyaje? Ya kufunga, lakini pili kati ya nia kwamba nitasafiri, hivyo hivyo nikiwa safarini nitafunga. Wa kwanza huyo. Washufia. Wa pili anajijua mimi ninaumwa, akatia nia ya kufunga. Hawa watu wawili hawa. Yule aliyekuwa katika nia ya kufunga tena ni msafiri, alipoamka asubuhi akabadili nia, ndio hii walau aqama, akaamua kutosafiri. Walau aqama, na endapo aliyenuia kusafiri kabadili nia, kabaki, washufia, akiwa kwenye funga. Na huyu wa pili washufia, alikuwa ametia nia ya kufunga hali ya kuwa mgonjwa, anajijua mie mgonjwa, katia nia ya kufanyaje? Ilipofika saa 5 anataka kutumia kibali kile kile cha kuumwa, anataka kufungulia, lakini washufia, akaponywa, akapewa nafuu. Haruma alfitr, hawa wawili ni haramu kufungulia. Bora angeanza mapema nia yake ya kutofunga.
Funga. Lakini wajijua mgonjwa ukanuia kufunga, kufika saa 3 unaamua bora nifungulie, haramu, hali ya kuwa umepata nafuu. Sijui umenielewa? Lakini kama hauna nafuu unaruhusiwa kufanyaje? Kufungulia. Tunachomwambia kile kitendo cha kupata nafuu hali ya kuwa ulitia nia ya kufunga, haramu kufungulia. Kile kitendo cha kuamua kutosafiri hali ya kuwa ulikuwa unajijua mimi ni msafiri, ukanuia kufunga, baadaye safari imekufa, huruhusiwi kufungulia. Ndio walau aqama falau aqama washufia, laiti msafiri alibadili nia ya kusafiri akabaki kwao, washufia, na mgonjwa akapewa nafuu, haruma elfitru, inakuwa haramu hawa kufungulia ala sahihi. Sawa sawa, eh? Haya, baada ya kumaliza kipengele hichi, asije akadhani mtu kupewa kwake kibali cha kufungua ndiyo forever. Wa idha aftara musafiru wal maridu, na ikitokea msafiri kaamua kula kwa sababu kibali kapewa, si ndio hivyo eh? Man kana nini maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhra. Kwa kuwa ni msafiri kapewa kibali cha kufungua. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema as-safaru qit'atun min al-adhabi, eh? Safari ni nusu ya adhabu. Na Mama Aisha asema walaula an qala ar-rasulu safaru qit'atun min al-adhabi la qultu as-safaru huwa al-adhabu. Mama Aisha anasema, mke wa Mtume Muhammad, laiti sikusema mwenyewe Mtume, asingesema yeye maneno haya, safari ni nusu ya adhabu, basi mimi ningesema safari ndo adhabu yenyewe. Ufika aliyekuwa safarini anakula asichokipenda kwa sababu yuko safarini, eh? Wazee wana methali yao, waachie wenyewe. Msafiri kafiri. Anakunywa asichokipenda safarini, wewe ni adhabu. Sasa we Msukuma anakaa kwenye basi masaa mpaka yanampotea, ukimuuliza masaa mangapi hajui. Matako yanakuwa ya kawaida mpaka yanafika wakati yanauma mpaka yanapata ganzi. Yeye yupo kwenye gari tu ngala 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 ngala, anaitafuta Mwanza, anang'ang'ania, mimi sikubali, somo hadi tu. Kula sije ukajitesa. Umefahamiana eh? Manake kuna nafuu nyingine unaweza ukala, unatoka hapa unakwenda Mwanza mfano kwa ndege saa 1:15, kama unapata zile zenyewe saa na robo una dakika 10 ushatua Mwanza. Yaani anayekwenda Rufiji hajafika wewe ushatua. Kipata hizi nyingine saa 1 dakika 40 au dakika 50, bado ni muda mchache. Kama mtu kenda Unguja tu, mjomba, kwa gari, yaani mpaka iishe leo wewe hujafika, inayoitwa leo inaisha, wewe hujafika tu. Na ukishuka macho yanakuwa kama umetoka kuvuta kula. Lakini sheria inakwambia uje ulipe. Wa idha aftara almusafiru, na pindi pale ikitokea msafiri kafungulia kwa sababu ya safari, walmaridhu, na mgonjwa kafungulia kwa sababu ya maradhi, qadaya, wote watalazimika kuja kufunga, kulipa. Wa ubira bilmadhi litahaqquqi lhukmi, angesema tu yaqdiyani, lakini kasema qadaya, katumia madhi litahaqquqi lhukmi, kwa ajili ya kuithibitisha hii hukumu haina kinyume, ni lazima. Falmadhi huna yadullu ala alwujub. Sawa sawa eh? Usije ukasema nimekula nilikuwa msafiri, au usije ukasahau na mbele hapo faiddatun min ayamin ukhra. Kadha alhaidhu, Sawa sawa, eh? Kadha alhaid, vile vile yule ya mwanamama ambaye alikuwa kwenye masika. Mwanamama ambaye alikuwa kwenye masika alikula, analazimika asifunge. Sasa Ramadhani ikiisha aje alipe siku zote zile ambazo masika ilimsumbua. Halipi swala mwanamama akiwa kwenye masika imepita, anahukumiwa ameswali tu, mwenye kuswali lakini haipungui kitu. Walmuftiru bila udhrin, hata mtu ambaye aliamua kula pasina sababu ya sheria, naye atalazimika kuja kufanyaje? Kulipa. Hawa wote wanalipa: msafiri, mgonjwa, mwanamama ambaye alikuwa kwenye masika na yule ambaye alikuwa amefungulia bila ya sababu. Walmuftiru bila udhrin. Kuna mwingine naye watano aje alipe nani? Watariku niyya, naye aje alipe. Na mtu ambaye aliachania kwa namna yoyote, makusudi ama kwa kusahau, atajiziwia kula, lakini ile siku ambayo hakutilia nia aje afanye nini? Alipe. Ipo kauli, lakini baadhi ama wanawachuoni jumhurul ulama wameiradi ya kutia nia mwanzo wa Ramadhani zilizobakia utinia. Yaani unatia nia siku ya kwanza tu ile, basi unamalizia tu. Ipo kauli hiyo, lakini imeradiwa na jumhurul ulama kwamba kauli hii ghairu kawiyin marjuhin, kwa sababu kullu yaumin min ramadhana ibadatun mustaqilla, kila siku moja kwenye Ramadhani ni ibada inayojitegemea. Na ndiyo maana aliyekula mwezi pili hawezi kuambiwa mwezi mosi imefanyaje. Maanake wengine wanatolea hoja, mbona kwenye swala rakaa nne atutii nia kwenye kila rakaa? Ile ni ibada moja, lakini Ramadhani kila siku ni ibada. Utafunga mwezi mosi, mwezi pili, mwezi tatu, ukiumwa mwezi nne, zile zako za awali zimetimia, inayofuata unaendelea tena, hii ndio unakuja kulipa. Wa ila basi, kama unataka kufanya kiasi, basi utuambie inafaa kutia nia kwa mfano swala ya adhuhuri mpaka asubuhi, kinuia hii adhuhuri na waitu kuswali siku nzima. Wewe tena hizo siku nani, hizo swala zingine ufanye nini? Utinia wewe ukiingia tu Allahu akbar. Inafaa? Haiwezekani. Wa ala mithliha as-sawm, kila siku ni ibada mustaqila. Kwa hiyo inalazimika mtu atie nia ya kila siku, sio mwanzo wa Ramadhani inatosha. Naeleweka? Kwa hiyo aliyeacha nia siku ambayo hakunuia, sheria itamlazimu kwanza ajiziwie kula, ihtiraman lishahri. Pili, ikisha Ramadhani deni lo aje alipe. Watariku nia, mtu watano aliyeacha nia. Watu watano hao. Wa kwanza akila nani? Msafiri. Wa pili mgonjwa. Wa tatu mwanamama akiwa katika ada yake. Wa nne mtu ambaye ameamua kula bila ya sababu, na mtu wa tano aliyeacha nia. Hawa wote watalazimika kuja kufanyaje? Kulipa. Wayajibu qada'u ma fata min al-ighma, mfungaji huyo na itamlazimu kuja kulipa mafata, masiku yaliyompita aliyoyakosa, bil ighmai, sawa sawa, kwa sababu ya kupoteza fahamu. Hawa wa kumuingiza aliyezimia katika mlango wa wenda wazimu, pamoja akili inatoka. Wao wamehukumu kwamba mwenye kuzimia ni nau'un minal maradhi, haya ni maradhi na mgonjwa hulipa. Naelewekwa eh? Ala almadhhab Aliyezimia siku moja, mbili, tatu, nne ndani ya Ramadhani, hizi siku zirekodiwe aje alipe. Ala madhhab wanasema sala litakarruriha la yaqdi, lakini swala halipi. Huyu mwenye kuzimia swala halipi, funga atalipa. Kama ilivyokuwa mwanamama aliyekuwa katika hedhi, funga akila analipa, swala halipi. Warida, na yule ambaye Ramadhani imemkuta Muislamu baada ya siku kadhaa akatanasa, akatoka kwenye Uislamu akawa Mkristo, kafunga mwezi mosi, mwezi pili, mwezi tatu, katoka kwenye Uislamu. Alipotoka kwenye Uislamu baada ya masiku kadhaa, mbona mnacheza hapa? Baada ya masiku kadhaa kaamua kurudi katika Uislamu. Kuna masiku alikuwa nje ya Uislamu, Aliritadi, sio? Yale masiku yote yale ambayo aliritadi anatakiwa afanye nini? Ayalipe. Duna al-kufri al-asli, tofauti na mtu ambaye kafiri wa kuzawa. Duna al-kufri al-asli, tofauti na kafiri wa kuzawa. Amesilimu mwezi 25, zile za nyuma zote alipi, yeye anadaiwa hizi za mbele. Naeleweka sijui? Duna al-kufri al-asli. Wasila, na hata mtoto yani yuko chini ya baleghe, kama mwanangu pale anafunga siku tatu kala, siku moja kafunga, siku mbili kala, mfano imefika mwezi 14 kabaleghe. Umeona hapo? Zile alizokula nyuma akiwa mdogo halipi. Sasa yeye sasa kalamu inaanza kufanya kazi kutoka pale alipofanya nini? Alipobaligh. Waljununi. Lakini mtu mwingine ambaye halipi watatu. Wa kwanza kafiri wa kuzawa, Kazaliwa nani? Sio Muislamu. Atakaposilimu anafunga zilizobakia. Wa pili nani? Mtoto mdogo. Akishabaleghe zile alizokula nyuma halipi. Watatu waljununi, aliyepatwa na tatizo la nini? La wazimu. Akishapona, kapona mwezi 27 mchana, anafunga 28 na 29, mwezi umeandama, daftari linaandikwa, kafunga mwezi mzima. Sawa sawa. Wa idha balagha bin nahari saima, huyu itakuwa mwanamume tofauti na mwanamke, kwa sababu baleghe ya mwanamume inatofautiana na baleghe ya mwanamke. Pindi pale kaupata ukubwa hali ya kiwa ndani ya funga mchana, ndo ameupata ukubwa mtoto mwanamume. Mjomba, mjomba, nani eti ndio nini nani nini nimeona nani nani, ambia basi umekuwa, nenda kaoge, funga inaendelea. Mwanamume huyo. Mwanamke kama alikuwa yumo ndani ya funga anafanyaje? Anafungua. Manake sasa kukua kwa mwanamke huwa anaanza kuingia kwenye masika, na aliye kwenye masika haruhusiwi kufunga. Kwa hiyo mwanamke anafanyaje? Anakula. Mwanamume wajaba itmamuhu, italazimika amalizie. Sema nimebale, imetoka nani, kaoge, goma linaendelea. Ombale bado tena bila qadha, Pasina kutakiwa kufanya nini? Kulipa. Hiyo imepita. Walau balagha fihi muftiran, na endapo alipata ukubwa fihi, ai fi nahari, amepata ukubwa ndani ya mchana, muftiran, hali ya kuwa ni mwenye kula kobe kwa lugha ya kwetu. Mtoto huyo ale mwanangu pumzika usifunge. Basi ile pumzika kufika saa 5 saa 6 imeitika. Afanyeje? Manake sasa kukua kwa Muislamu pale ndo inaanza ulazima wa majukumu ya nini? Ya kisheria. Kwa hiyo manake tukisema kabaleghe, tafsiri yake sasa matendo ya sheria yote kwake inakuwa nini? Afanyeje? Lakini amebaleghe hali akiwa anakula mchana. Au afaka, au yule aliyekuwa na wazimu afaka, kapata utimamu. Alikuwa mwenda wazimu, saa 8 ya mchana kapona mzima, afaka. Wa pili huyo nini mbele nasema? Au aslama, watatu sasa Au yule ambaye hakuwa Muislamu saa 8 ya mchana ndiyo kasilimu. Maana yake si hakuwa Muislamu alikuwa anakula saa 8 kasilimu. Watu watatu hao Aliye mdogo kafanyaje? Amebaleghe mchana akiwa na nini? Hakufunga. Afanyeje? Alikuwa mwenda wazimu kapona mchana. Alikuwa si Muislamu kasilimu. Watu wangapi hao? Hawa tunawaambiaje kisheria? Anasemaje mbele? Fil asah. Hakuna wakulipa. Kwa sababu wajibu umemfika wakati gani? Mchana. Yule mwenye kubale. Na hakuna funga ya nusu siku. Kwa hiyo halipi. Wa pili vile vile kapona mchana. Hakuna funga ya nusu siku, na huyu aliyesilimu. Fala qadaa fil asl. Tena ongezea, wala yalzamuhum imsaku baqiyati nahari fil asahi. Tena haiwalazimiki wao imsaku baqiyati nahari, kujiziwia masaa yaliyosalia kwenye mchana, sio lazima. Wala yalzamuhum, na wala haiwalazimu wao imsaku baqiyati nahari, kujiziwia masaa yaliyosalia mchana, kwamba yeye kapona saa 9 basi jiziwie usu. Hakuna ulazima huo. Yeye anaweza akasongewa ugali wake akagonga fresh, atafunga kesho. Sawa sawa, filasa. Isipokuwa wayalzamu man taadda bilfitri, itamlazimu kujiziwia kula yule ambaye alifanya makusudi kutofunga, kakusudia kula. Taadda bilfitri, kakusudia kufungulia kuwa kobe, baadaye akajilaumu, jua ninachofanya Mungu anachukia. Huyu inamlazimu afanyeje? Ajiziwie. Mtoto kafumwa na baba yake anakula, kumbe hakufunga. Baba kamsema, maana yake kama alikuwa anakula anyang'anywe chakula. Mtoto mwenyewe kama alikuwa kwenye baleghe, maana yake yupo kwenye wajibu, anyang'anywe chakula, anyang'anywe kinywaji alichokuwa nacho na ajiziwie, atakuja kulipa pia. Pamoja. Au nasiyan niyata, au anatakiwa ajiziwie pia yule ambaye alisahau kufanya nini? Kutia nia. La musafiran, la man akala musafiran, takdir. La musafiran, na siye yule ambaye alikula mchana hali akiwa nani?
Au maridhan, au alikuwa nani? Mgonjwa. Watu wawili ambao zala udhuruma baada alfitri, uliondoka udhuru wao baada ya kufanyaje? Kuishafungulia. Yuko safarini akatia nia ya kula, sio? Kaingia katika gari, kashapiga chai yake nganga, kufika Kibaha anapigiwa simu, mkeo kapelekwa hospitali, anageuza safari imekufa. Udhuru wa kula umeondoka, eh? Anarudi nyumbani. Au ambaye alikula kwa kuwa yeye ni mgonjwa, kamalizia dozi yake asubuhi, kuanzia saa 4 anajikuta yuko fitifiti mpaka saa 6 yuko ngangali. Huyu anaendelea kula tu, haziwiliwi. Walau zala kabla an yaakula, na laiti kama uliondoka udhuru wake. Hawa wawili udhuru wao wawili, nani na nani? Msafiri na mgonjwa. Msafiri udhuru wake ni ile safari, mgonjwa udhuru wake ni nini? Yale maradhi. Sasa kila mmoja udhuru wake ukawa umekwisha kabla an yaakula, kabla hawajatia chochote kinywani, hawajaanza kutia chochote. Lakini tatizo liko wapi? Walam yanuia laila, lakini hawakutia nia ile usiku. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema man lam yubayit niyatahu qabla alfajri fala siyama la, mtu ambaye hakulazania kabla ya muda wa alfajiri, yani kuanzia baada ya kuftari pale, ikawa hakulaza nia ya kufunga hiyo kesho, basi mtu huyo akiamua kufunga hana funga, ni diet tu. Kwa hiyo inatakiwa baada ya kuftari pale, kwa maana kuzama jua, na mwisho wake nia ni kabla ya swala ya asubuhi, ndio mwisho wa kutia nia kwenye funga ya wajibu, tofauti na funga ya nini? Ya sunna. Ndio huyu ambaye Imamu Nawawi rahmatullah alayhi awazungumza hawa, walau zala kabla an yaakula, msafiri na mgonjwa, Na endapo kama uliondoka udhuru wao kabla hawajatia chochote kinywani, walam yanuia laila, na ilikuwa bahati mbaya hawakuweka nia ya kufunga ule usiku, fakadha, basi hukumu ndiyo hiyo hiyo, Kwa maana la yalzamuhuma al-imsaku, wanaweza wakaendelea kula, hawana ulazima wa kufanyaje, wa kujiziwia, kwa sababu tunachozingatia ile asili, walishakuwa na udhuru na kanuni, al-aslu baqa'u ma kana ala ma kana. Akakaidi Imamu nawe akasema fil madhhabi, watu wa madhhabu ya Maliki wanasema wanasema haiwezekani, si tunakubaliana idha zala almani'u ada almamnu'u, si ndio kigezo hiki? Mgonjwa na mgonjwa wameruhusiwa kama wanandoa mchana wa nini ama wasafiri, kwa sababu ya kanuni hii, idha zala almani'u ada almamnu'u, mume na mke kesho wanasafiri wote wakatiania hawafungi. Ni nani hao? Ni wasafiri, wamekwenda na basi, safari yao wanaenda huko, wanakula mchana, fika Morogoro wamepiga vitu sawa, wamefika safari yao au wanaendelea, wakapata kupumzika, chakula kimeshuka, kila mmoja anamwangalia mwenzie, anarambia rambia, msipate tabu, sogelea tu, gonga.
Kilichowaziwia kunini mchana wa Ramadhani ilikuwa mwezi wa Ramadhani ama funga? Kwa sababu kama ingekuwa kilichowaziwia mwezi wa Ramadhani, usiku pia mwezi wa Ramadhani au usiku mfungo mosi. Mnanielewa? Usiku inakuwa mfungo mosi eh? Kwa hiyo kilichowaziwia wasinong'one mume na mke ni kwa sababu walikuwa ndani ya nini? Walikuwa ndani ya nini? Ya saumu. Sasa hivi wamo ndani ya saumu? Hawamo. Kanuni ya sheria ndio imekaa hapo, idha zala almaniu ada almamnuu. Kikishaondoka kiziwizi, kilichoziwiliwa kinarudi kwenye nafasi yake. Wewe umemuoa Mwajuma, dada yake Fatuma, baba mmoja mama mmoja, huruhusiwi kuwachanganya hawa wote ukawaoa. Lakini huyu Mwajuma ukimwacha au akifa, adal mamnuu, Fatuma anasogea, I love you, unajisevia. Si ndio maana Sayyiduna Uthman ibn Affani alioa binti wawili wa Mtume Muhammadi. Alipokufa wa kwanza alioa wa pili, kwa sababu idha zala almani'u ada almamnuu. Si ndio hivyo eh? Haya. Wal adharu, na kauli iliyo wazi zaidi. Wal adharu, na kauli iliyo wazi zaidi, annahu kafatun wa makfufa, hakika ukweli ulivyo, yalzamu man akala yauma shaki, itamlazimu yule ambaye mchana unaoitwa yaumu shaki alikula, yule ambaye alikula mchana unaoitwa nini? Yaumu shaki, ambao tumeutaja hapo nyuma. Yaumu shaka ni mwezi ngapi? 30, ambaye kuna vijitaarifa vya chini chini kwamba huenda mwezi umefanyaje. Tunasisitiza yaumu shaka sio 29. Leo yaumu shaka, yaumu shaka ni iko moja tu duniani, iko ni mwezi 30, tena Shaabani, tena ikiwa kuna habari nyepesi nyepesi kwamba mwezi umefanya nini, umeandama, lakini taarifa zenyewe haziaminiki, ikaitwa yaumu shaka ya kwamba ima tayari kweli Ramadhani au bado tupo katika nini, Shaabani. Sio yaumu shaka huenda tutauona, ile ni yaumu shaka ya kifulafula mtaani. Yaumu shaka ya kwenye vitabu ni mwezi 30 Shaabani tu, mwezi 30 ya mwezi mwingine wowote haitwi yaumu shaka. Tunakazia hizi ieleweke eleweke, kwa sababu inatakiwa aliyekaa darasani asifanane na yule ambaye hajakaa. Wewe ulibahatika ulihudhuria darasani, rafiki yangu Mtulia. Kwa hiyo unatakiwa ujue, ukimsikia mtu sema yaumu shaka ni mwezi 20, si tumekaa darasani bana. Haipo hivyo, tumesoma. Au wewe hujasoma? Eti Mtulia, hujasoma? Si upo darasani? Usijitoe katika waliosoma. Wewe upo darasani mzee Mmuya kabisa. Na pale aliposema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, wa innal malaikata latadau ajnihataha litalibil ilmi ridan bima yasna. Maana yake na wewe uliyekaa hapo mzee Maimba, mara upo hadhiri unasikiliza, mara kidogo unasinzia, unawaza kilichotokea jana usiku, wewe umo. Tumeyasema, na hakika malaika hukunjua mbawa zao kuwafunika wale wanafunzi kutoka anatoka nyumbani kwake, sio hapa hapa darasani, kuanzia nyumbani na kwenda darasani, malaika yupo juu hapo amekufunika mbao huko anakuombea msamaha. Unaacha kuja darasani hapa unaenda kubishana Simba na Aliali. Kaa darasani, unawaza Aliali wa nini? Shapigwa. Almuhimu, kila aliyekuwa darasani ajue kafunikwa, kuanzia anatoka kwake kakaa darasani mpaka anarejea anafika kwao, mbawa za malaika zinafanya nini? Sio mmoja. Mtume akusema wa innal malaka, kasema wa innal, Alafu hawakutajwa idadi. Malaika ina maana tim tim. Allahumma ghufiri lahu, Allahumma ghufiri. Unaombewa wewe. Unaona unachelewa hapa, unachomoka, unaenda kucheza draft. Unaenda kulamba mavi na kula visu. Na kuna watu saizi wanalamba mavi, wanakula visu. Anaoa na kuolewa. Sikiliza darsa. Kwanza unaijua dini yako alhamdulillah, lakini pili unasajili jina lako katika orodha ya waja wema. Tatu, inakuwa umeutumia vizuri muda wa saumu yako. Lakini nne, unafunikwa na mbawa za malaika sambamba na kuombewa nini? Dua. Mungu atusamehe sote. Sasa yaumu shaka ni mwezi 30 ya mwezi wa Shaabani. Sasa yule ambaye alikula siku ya mushaka inamlazimu kuja kulipa lini, ikiwaje? Thumma thabata kaunuhu min Ramadhana. Alisikia taarifa wanazungumza watoto Kala kufika saa 8 anapata taarifa ya yakini kweli mwezi uliandama na leo nini? Ramadhani. Sasa kutoka ile saa 8 ile atatakiwa kujiziwia na hii siku aje kufanya nini? Kuilipa. Naeleweka? Hapati dhambi, hana dhambi. Alikula kwa sababu hakukuwa na yakini. Lakini kufika saa 8, saa 9, saa 6, saa 7 imepatikana taarifa ya yakini. Masaa yaliyosalia sasa anatakiwa ajiziwie asile tena, lakini kisha Ramadhani siku hiyo aje kufanya nini? Kuilipa. Thumma thabata kaunuhu min Ramadhana, kisha ikathibiti kuwa siku ile ni katika nini? Ramadhani. Tuko pamoja eh? Kwa anakuja kulipa anasema wa imsaku baqiyatil yaumi. Wao istinafi hiyo. Yale maneno yamekufa. Sasa hii istinafi, maneno mapya. Wa imsaku baqiyatil yaumi, na suala la kujiziwia kula masaa yaliyosalia, min khawasi Ramadhan, ni katika vitu maalumu vinahusiana na mwezi wa Ramadhani tu, sio funga zingine. Wa imsaku baqiyatil yaumi, na suala la kujiziwia kula masaa yaliyosalia kunako siku, min khawasi Ramadhana, ni katika vitu maalumu ndani ya Ramadhani, bikhilafi nadhri wal qada, ndani ya mwezi gani? Wa Ramadhani. Bikhilafi nadhri wa tofauti na funga ya nadhiri ama Ramadhani hiyo hiyo, lakini ulikuwa kwenye kulipa mfungo 3, mfungo 4, hakuna kujizia, unakula tu, utalipa siku, utaendelea. Mlango umeisha. Tuchechemee mistari miwili kwa sababu kanuni innama ju'ila al-imamu liyutamma bi, imamu amewekwa ili afuatwe, na imamu amesema patuongeze kidogo. Kama yupo wa kumpinga imamu semeni. Imamu kasema tuongeze kidogo. Mnasema faslun, ay hadha faslun, dakika 8 sasa. Huu nao ni mlango. Man fatahu shay'un min ramadhana, yeyote yule ambaye yalimpita masiku yoyote kwenye Ramadhani, ilimpita siku moja ama mbili ama tatu, si ndio hivyo eh? Man fatahu shay'un min ramadhana, yeyote yule ambaye yalimpita masiku yoyote ndani ya Ramadhan, famata qabla imkani alqada'i, kisha akafa kabla ya kupata fursa ya kulipa, akafariki hakupata fursa ya nini? Yani jaalia umefunga mwezi mosi mpaka 7, Ukapata maradhi mwezi 8 kufunga, 9, 10, 15, 20, 27 umekufa. Kuna masiku ukufunga eh? Ndio wewe. Ndio anasema fala tadarukala, hakuna cha kufanya kwake. Wasije wakasema warithini tumlipie, kwani alipata muda wa kulipa? Hakupata. Kwa hiyo hakuwa mukasir, hakuwa mzembe. Fala tadarukala, hakuna cha kufanya kwake. Ongezea wala ithma, tena katumia la nafiatul jins, na hakuna dhambi kabisa. Lakini wa immata ba'da tamakkuni, kuna masiku ya kufunga eh? Wa immata, lakini kama ilitokea kafa baada tamakuni, baada ya kupata fursa ya kulipa, lam yasum anhu waliyuhu fil jadidi. Hapa kuna zogo baina ulama, kwa kuwa mwenyewe kaamua hataki kulipa, alipata nafuu, si ndio? Uwezo wa kulipa aliupata, hakulipa. Kwa mujibu wa kauli ya Imamu Shafi, kauli jadidi, lam yasoma anhu waliyuhu, hatakiwi kumfungia yeye nani? Walii wake, yani ile ndugu yake, mrithini wake mwenyewe sikagoma. Lakini kauli kadimi ya imamu italazimika afanye nini? Ndugu zake wamlipie. Na ndiyo kauli ya Hanabila na Malikia. Hawa wanachosema katika madhhabu ya Shafi, hufungi sawa sawa eh? Bal yukhriju min tarikatihi, wali huyu atatoa katika mali alizoacha mwenyewe. Hata ikibidi kuuza shamba tuuze. Huyu wali huyu, huyu mrithini wake huyu, yukhriju min tarikatihi, atatakiwa kutoa kutoka katika mali aliyoacha. Atoe nini? Likulli yaumin, sawa sawa eh? Mudda ta'amin, ay yukhriju min tarikatihi mudda ta'amin likulli yaumin, atatoa kutoka katika mali aliyoacha ndugu yao, likulli yaumin, kwa ajili ya kila siku moja anatoa nini? Muda ta'amin, kibaba cha chakula. Mabwana, niseme kibaba ni robo ya pishi. Tumesikia na tumeona kwenye maredio na kwenye matv miaka yote, na mwaka huu nimeona tena. Shekhe anasema ni kilo 2.5 eti ndiyo kibaba. Shehe mwingine anasema kilo 1.25. Jamani, sivyo. Kibaba ni robo ya pishi. Ina maana pishi moja unaigawa kwa ngapi? Kwa 4. Ndivyo tulivyosomeshwa, as-sa'u arba'atu amdadi. Ukisikia pishi ni ujazo wa vibaba vingapi? 4. Sasa hivi pishi moja ni kilo ngapi? Pishi moja ni kilo 2.25 na nyongeza kidogo, ndiyo pishi moja. Narudia, pishi moja ni kilo 2.25 na nyongeza kidogo, aiwa jafna. Sasa kwa kuondoa shaka, ndiyo maana ikawekwa 2.5 alal ihtiyati, kwa kujitoa na shaka hii kidogo yake itakuwa nini, tukaiongeza robo nzima, ikawa ngapi? 2.5. Si ndio tunayotoa zakatul fitri? Jamani, naeleweka? Ndio umuhimu wa kukaa darasani, sikiliza vizuri, usije ukatiwa tobo huko. Kama tunakubaliana tunatoa zakatul fitri kilo 2.5, ndiyo pishi moja. Ndani ya pishi moja tunapata vibaba vingapi vile?
Vinne. Maana yake kilo 2.5 tunaigawa kwa ngapi? Kwa 4. Hesabu ya kina mzee Muya ya kizeze. Ile nusu weka pembeni, chukua hiyo hiyo mbili, tunagawa kwa 4. Kilo 2 tukigawa kwa 4 tunapata ngapi? Tunapata ngapi? Nusu. Tunaitafuta robo ya nani hiyo eh? Nusu. Imebakia ngapi pale juu? Nusu moja. Tunaenda hesabu za kizee. Ile nusu ukiigawa kwa 4 unapata ngapi kwa mizani yetu ya leo? Shida hiyo. Tunapata nusu ya robo. Tunapata nini? Kwa hiyo kibaba kimoja ni nusu kilo na kidogo. Hiyo kidogo yenyewe haifiki robo. Alal ihtiyati, kwa kujiondosha na shaka, tunazidisha, tunafanya kibaba kuwa ni ngapi? Nusu na robo. Yaani hiyo imezidi hapo, kwa sababu ni nusu na kidogo. Kwa sababu theluthi
Kipimo chao cha theluthi, kama theluthi,
Nini? Wana vipimo vyao kwa dukani, watajua wenyewe wanavyoigawa gawa. Yaani ile nusu unaigawa kwa ngapi?
robo unagawa.
Nusu si unaigawa kwa 4? Yaani ninachokusudia mbili tulipogawa kwa 4 tukapata nini? Nusu. Na nusu tukiigawa kwa 4 tunapata nini? Tunapata kidogo kidogo. Sasa mtu anataka kuwapuna watu eti kila siku moja fidia yake kilo 2.5, kilo 1.5. Ah jamani Kilichokusudiwa katika sheria ni kiwango cha kuzidi chakula cha mtu huyo. Yaani hapa tumempata mtu mwenye mshipa wa kula, ndio nusu na robo. Yaani huyo jamaa anakula si mchezo. Sasa wewe kilo 2.5 shehe, kibaba. Haya, ikiwa tunakubaliana kibaba kilo 2.5, maana yake sasa kwa hesabu hiyo pishi inakuwa kilo ngapi? Hesabu hamjui. Semeni nyinyi, mimi najua, nataka msemeni, msinitolee macho. Ikiwa watu wanaambiwa kibaba kimoja ni kilo 2.5, niambieni pishi moja itakuwa sawa na kilo ngapi? Maana yake kibaba si mara 4, 2.5 mara 4 ngapi? Au huyo anayetoa zakatul fitri mtu mmoja kilo 10 nani? Hili tatizo, wa min maasiyati lisani antafuta shay'an bighairi, katika makosa makubwa ya ulimi wewe kutoa fatwa jambo usilo na ilmu nalo. Hicho ndiyo kibaba. Inawezekana pishi za zamani za Wandengereko walikuwa wanatumia pishi zenye ujao wa kilo 4. Mimi nimezikuta pishi zenye ujao wa kilo ngapi? Basi hata kwa ujao huo, manake unagawa kilo 4, unagawa kwa 4, maana yake kibaba kinakuwa. Lakini pishi na kibaba kilichotajwa katika sheria ni as-sa'u wal-muddu al-baghdadiyu, sio za kwenu Rufiji. Ni pishi za wapi? Za Baghdadi, ambao ndio ujao huu tuliousema hapa. Sio kama mnazo pishi za kwenu sizo zilizokusudiwa. Pishi iliyokusudiwa, kibaba kilichokusudiwa al-Baghdadi, kilichokuwa kinatumika wapi? Baghdadi, Iraqi, ambacho pishi moja ni kilo 2.25 na kidogo. Naeleweka sijui? Kibaba ni nusu kilo na kidogo, manake wale wametaja kwa mgawanyo wetu ritili. Sasa hivi watu ritili hawajui. Naeleweka eh? Kwa hiyo babako alikuwa anadaiwa hakulipa. Alidaiwa Ramadhani nzima, akapata muda wa kulipa hakulipa. Mnanielewa eh? Alafu Ramadhani iliyofuata akaja akafa anadaiwa siku 20. Kwa hiyo hapa Maana yake ana deni la vibaba vingapi? Vibaba 80. Unatakiwa umlipie vibaba vingapi? 80. Usishtuke, nitakuelekeza utanielewa tu. Tushasoma hapo nyuma na tushaelekezana. Isipokuwa mimi na kazi ya mafuhumu, tutanielewa. Anatakiwa kulipa vibaba vingapi? 80. Narudia tena. Mwezi mzima akufunga siku 30, Ramadhani hiyo ilikuwa na siku ngapi tujalie? 30. Hakufunga. Tatizo alilokuwa nalo akapona. Alipata uwezo wa kulipa, hakulipa. Kakaa nalo deni mpaka ikamkuta Ramadhani nyingine. Hii Ramadhani nyingine inaingia tu, imeingia na maradhi. Kaumwa. Nilichokuwa ninakusudia mpaka mwezi 20. Kwa hiyo mwezi mmoja deni la siku 20, kuanzia 21 akafunga. Kuanzia 21 kafunga. Ikaisha Ramadhani. Mwaka jana ana deni la siku 30, mwaka huu ana deni la siku ngapi? 20. Akapata tena muda wa kulipa, hakulipa, mfungo tatu kafa. Sio nimeeleweka? Haya, tunaanza kueleza tumesemaje 80. Mwenye deni la Ramadhani kulipa, hakulilipa hali ya kuwa kapata muda wa kulipa, mpaka ikakutana na Ramadhani nyingine kauchuna, huyu anatakiwa kulipa siku pamoja na faini ya kibaba kimoja. Wewe unayemlipia unamlipia siku na unamlipia na nini? Kibaba. Kwa hiyo mwezi mzima ule kibaba na kibaba, yani siku ya kukibaba cha kufunga, kibaba cha faini. Au sijaeleweka? Kibaba alitakiwa afunge, sasa yeye hakufunga, na wewe ndio unatakiwa kumlipia nini? Kibaba. Alafu kuna kibaba cha nini humo? Cha faini. Kwa hiyo inakuwa vibaba vingapi? Viwili hivyo, Mpaka siku 30 vibaba vingapi? 60. Alafu huku vibaba vingapi? 20. Havina faini kwa sababu haijakutana na Ramadhani nyingine. Narudia tena, vichwa vinatofautiana. Ramadhani ukidaiwa ukapata nafasi ya kulipa, hukulipa mpaka inakutana na Ramadhani nyingine, unakuwa na deni pamoja na nini? Na faini. Una deni pamoja na nini? Sasa wewe umekufa, umeacha wanao, ndio sisi tunatakiwa tulipe vitu vingapi hapo? Funga yako na nini? Na kwa sababu umekufa, tumeambiwa walii wake afunge, atamlipia nini? Kwa hiyo kibaba ni kwa niaba ya kufunga na kibaba kwa niaba ya nini? Mpaka hapo bado tu. Lakini hii Ramadhani ya pili alipata nafasi ya kulipa, hakulipa, lakini haijafika kuungana na nini? Ramadhani nyingine. Hii haina faini, inabakia siku ile ile moja, haina faini. Ili paingie faini lazima iwe ulikuwa na muda wa kulipa ukauchuna mpaka ikaja ikakutana na nini? Ramadhani nyingine. Jamani, pamoja na kusinzia pameeleweka? Eti mzee Mmuya umeelewa? Akielewa mzee, wengine tena hamna taabu. Nyinyi hata kama mkuelewa vijana itakuwa mmefanya makusudi. Anakushindeni vipi mzee? Mtu yupo karibu na kufa kabisa wewe. Si mwenyewe hapo mmuulize, ukitoka hapo jina linalofuata nani? Manake kuna mtoto, kuna kijana, wenyewe wameongeza katikati mtu mzima, mzee, majina manne yameisha. Linalofuata nani? Marehemu. Hamna kikongwe bwana. Kikongwe si umebadilisha tu. Kama wa Malawi nguruwe kumwita nkumba. Majina ya duniani hayo, ukishaitwa mzee tu joo kimenuka.
Sheikh Ali, ndio hivyo baba.
Na uivao ndio uvunwao.
Ala, si mimi nawaambia kila siku wakwe zangu, umesikia maneno yako ya? Uivao ndio uvunwao. Mimi naweza nikusema bado nipo kidogo. Ikitokea ndio kada, lakini mimi kusema kweli, bado nipo.
Bahati mbaya.
Sijawiva. Na mimi ndivyo unavyoona nimewiva mimi? Bado. Bado ndio kwanza 50 na hata 60 sijafika. Bado. Na nipo kidogo. Lakini wazee tunasikilizia. Sasa mzee ambaye Qur'ani inamueleza mzee, wa man nu'ammiruhu nunakisuhu fil khalqi, kaelewa. We kijana unashindwaje kuelewa? Yule ambaye tumempa umri mrefu tunampunguza punguza katika uwezo wa kimaumbile. Mnamuona hata akiswali mtu mzima Kama goalkeeper anataka kudaka penalti, lakini ndo kashasimama vile, ndo kamaliza pale. Kavunjwa vunjwa. Nilipata tabu mimi, rafiki yangu Asumani Mohamed aka Ndeki, mzee Ndeki, aliniambia siku hiyo, nakumbuka, ananiambia nina miaka 103, katoka kuoa kibinti kidogo. Nikamwambia wewe mzee, imekuwaje? Sema mimi nina nguvu, kama nadhani tena nipe mkeo. Yaani miaka 100 na apepei. Lakini hao wapo mmoja mmoja. Lakini wengi kutoka 70 kuja 80 hapa wanaishia kuweka mkono tu. Inshallah siku yote nikijaliwa utaniona, sifanyi makusudi, mpango wa Mungu wallahi tena. Basi wewe anaishia kuangalia, kaweka mkono na ndio kamaliza. Hao waulizeni wazee hao. Mtu mmoja anasema, anaitwa Zuhairi ibn Abi Sulma, saimtu takalifa alhayati wa man yaish 80 haula la abalaka yasami, nimechoka mno na majukumu ya maisha. Sio mimi tu, yeyote ambaye akishafika kwenye 80 na kuwapia lazima achoke, lazima achoke. Sasa hii 80 sina maandalizi, maandalizi yake hapo kuanzia 60 na mpaka 70 yake hapo. Mzee hapo haeleweki eleweki. Ukimuona mzee wako ana miaka 70 anataka kuongeza mke, muulize vizuri, baba umefikiria? Na ikiwezekana tengeneza fitna. Shekhe babake huwa Sheikh Hamid Masudi Khatibu Jongo alituambia ya hakika, na mwenyewe yupo. Chief Kadhi anataka kuposa kibinti kidogo dogo cha mzee mwenzie, mzee Mtoro. Wao wameenda kufanya fitna, msimpe huyo. Mtu ana miaka 80 na hata kuchukua kibinti cha miaka 20, si hata kumnyima haki zake bure. Hata kila siku atakuwa patient, atakuwa mgo kila siku inshallah. Manake huyo mzee mpaka anapata hiyo Ayubu la kredi, aipate hiyo moja hiyo. Nyiradi nini, ukifanya maskhara ameze kwanza mizizi, Ndio anapata wahdahu la sharika la. Sasa unakichukua kibinti kidogodogo utaenda kukitesa, na sheria inasema la dharara wala dhirara. Na ndio maana hata kwenye ndoa kuna mlango maalum unaitwa alfashu, mlango ambao unampa mamlaka kadhi kuvunja ndoa za watu. Mke akienda kulalamika kwa kadhi, swali la bwana Mtulia, mume wangu nampenda lakini albania, sisikii chochote kama uzi kutia kinywani. Kweli bwana we? Kweli taki koa tu mimi naanguka. Kadhi anaruhusiwa kuvunja ndoa. Yaani sijui mmepaelewa hapo? Sema lakini si ulikubali mwenyewe? Kwani nilivyokubali nilijua ipo hivi? Hakujua. Sasa hakuja kuyakuta, akija mdogo, mwembamba, mfupi, haelewi mwanamke. Si tupo tofauti, kama ulivyokuwa wanaume wapo tofauti, basi na wao pia wako tofauti. Mimi hata sielewi. Anasoma bayati tu Qurani yenyewe mpaka mwisho, sadakallah.
Haelewi. Hata akimfunga kwa kanga. Umeelewa uzuri eh?
Anaweza akaja akapata kesi ya kuua.
Eh?
Akimfunga kwa kamba anaweza akaja akapata kesi ya
Sheikh Ali anasema akimfunga kwa kanga ili mradi asichomoke, naweza likatokea la kutokea akapata kesi ya kuua. Sheria ya dini ujue nyepesi sana. Kuna watu wanahisi jambo kama hili kwenye dini halina hukumu yake. Basi itakuwa sio Uislamu. Uislamu ma faratna fil kitabi, umetengeneza fatwa ya mwanamume mrefu sana, mnene sana, lakini kuna fatwa ya mwanamume mfupi sana aliyekonda sana. Mwanamume nakusudia, sio mwanaume. Umeelewa eh? Mtulia kaelewa. Katika vijana akielewa rafiki yangu Mtulia naamini basi mambo supu. Tumeelewana eh? Wakadha nadhru. Na vile vile kama kuna mtu alikuwa na nadhiri ya kufunga, aliweka nadhiri, kwa mfano mwanawe anaumwa, Allah akimpa shufaa mwanangu nitafunga siku 3. Mwenyezi Mungu akajalia kheri, mtoto wake akapona, akapata nafasi ya kufunga zile siku 3, hakufunga, deni linabakia ili eh? Sasa akifa hali ya kuwa muda wa kutekeleza nadhiri alikuwa nao hakufunga, sheria inasema wanawe hawafungi, watafanya nini? Watatoa fidia ya kibaba kimoja kwa kila siku, si ndio hivyo eh? Naeleweka? Walkafara, na deni la kafara. Qultu, Imamu Nawawi anasema alqadimu huna adhaharu. Imamu Nawawi anasema hivyo eh? Kauli kadimi kwenye kipengele hiki ndiyo iko wazi zaidi na ndiyo yenye nguvu. Kwa maana gani? Watamfungia. Naeleweka eh? Wanaruhusiwa kufanyaje? Kufunga. Alqadimu huna adhaharu. Mwanzo kasemaje yule kanukulu kauli kutoka kwa al-Imamu Rafi. Sasa kauli yenyewe madhubuti, alqadimu huna adhaharu. Anaweza kufunga, sio lazima kutoa kibaba. Tunakwenda kusimama wapi? Walwaliyu kullu qaribin ala almukhtari. Na si tumesema kuna wali wa mtu? Wali ni nani? Kullu qaribin ala almukhtari, ni kila ndugu wa mtu yule wa karibu kabisa, kwa maana anastahiki kumrithi. Huyo ndio walii wako, baba yako kama yupo, babu yako, mwanao, ami yako, huyo ndo anaitwa nani? Wali. Hapa aliyekusudiwa panatosha, wallahu a'lam. Karibuni kwa maswali kama yapo. Na
Swali langu ni pale uliposema, kwa mfano mtu amesomeshwa kwamba maulama wamepita kwamba mtu anaweza akatia nia ya siku moja katika Ramadhani, alafu akawa anafunga tu kwa ile nia aliyoitia mara ya kwanza mpaka itakapotokea dharura akaugua, alafu akala mchana, atabidi afunge tena nia kwa zile siku zilizobaki baada ya kwamba ile nia imevunjika pale alipokula. Sasa yule mtu akawa anafunga kupitia ile nia ya kwanza kutokamana na alivyoelewa na alivyofundishwa na zile kauli za maulama. Alafu ikajikatokea sasa kakusikia wewe kama hivi kwamba inatakikana awe anatia nia kila siku. Sasa kila siku ya funga ni siku nyingine tena, itabidi atie tena nia nyingine. Kama hakutia nia itabidi alipe. Na yeye alikuwa anafunga kupitia ile kauli aliyoisikia kwa mwalimu wake kule. Hapo itakuwaje? Na ndio ashamaliza Ramadhani yenyewe.
asante. Jambo la kwanza, nawakumbusha vijana wenzangu, wanafunzi wenzangu, kauli za kuokoteza si nzuri. Hakikisha Kwenye jambo la dini, kauli hiyo umeipata kwa nani, ili na wewe uweze kumwambia mtu mwingine. Unayakini hiyo kauli umeipata kwa msomi au umesikia sikia tu inasemwa? Hili la kwanza. Hakikisha kauli yoyote uliyoipata iwe umeipata kwa nani? Kwa msomi. Usisikilize kauli za kuokoteza. Hili ni moja. Lakini la pili, kwa sababu kuna ikhtilafu, huyu mtu tunamtazama mwenyewe ni nani? Watu ni watatu. Kuna ami, kuna talibul ilm na kuna alalim. Huyu mtu mwenyewe ni nani katika hawa watatu? Ami ambaye ni mukallid taklid al-ama, ni mtu ambaye hajui chochote, ye kazi yake ni kuuliza mashehe na kwenda darasani kusikiliza. Huyu anaitwa nani? Ami. Huyu ami ndio ukisikia neno linatumika awamu nasi. Huyu anatakiwa ashike kauli ya imamu wake na hatakiwi kuuliza aya wala hadithi. Huyu ami. Shekhe, katika hili vipi? Hilo unatakiwa ufanye kazi. Asante, asiulize kuna ushahidi. Kanuni ami hapewi ushahidi. Wewe unataka ushahidi wewe mzee Muya, unataka ushahidi wa nini? Wewe kazi yako kupokea. Alafu kuna talibul ilmi. Huyu akiambiwa jambo anataka ithbati lipo wapi? Sababu wewe ni talibul ilmi. Kwa sababu talibul ilmi duna alalimi. Talibul ilmi yuko chini hapa ya nani? Ufunguni ya nani? Mwana wa chuoni. Ufika wakati asipokuwepo mwana wa chuoni, watu wanamtegemea nani? Talibul ilmi, mwanafunzi. Kwa sababu huyu yupo katika darasa kwa mashehe anasoma. Huyu atahitaji kupata maelezo kwenye jambo. Watatu ndiyo mwana wa chuoni, yeye ndo anatakiwa maelezo pamoja na ushahidi. Hiyo fatwa yako imekujaje? Apate maelezo pamoja na nini? Na ushahidi. Atakiwi kwenda tu mbugila mbugila, mwana wa chuoni msomi alisikiaga tu naye akashika. Sasa huyo uliyemsema wewe alishika kauli ile, sasa hivi kaisikia hii, anaamini kumbe hii ndiyo barabara. Huyo ni mtu yupi? Kama alikuwa ni katika hawa awamu nasi, hana makosa na halaumiwi. Kama alikuwa talibul ilmi, tunauliza alifuatilia au alisikia tu mtaani akafata? Kama alisikia sikia, hali kipindi amesikia hiyo alikuwa ni talibul ilmi, akapuuza kasikia tu. Tunasema kila siku kimantiki, innahu laisa kullu ma yuqalu sahiha, sio kila kinachosemwa ni kweli, utakiwa ufuatilie. Sio kila unachosikia kimesemwa ni kweli, hapana. Akufuatilia anahesabiwa kuwa nani kifiki? Kuna jina la fiki, anaitwa mukassir, mzembe, imekula kwake. We unasoma kitabu ndio hiki, umesikia maneno, umejaenda kutwali kuhakikisha kweli limo, na wewe unakumbe baadaye tofauti. We mukassir, imekula kwako hiyo, hilo deni. Sawa sawa na mwanachuoni ambaye kasikia fatwa ambayo hajaithibitisha, hajaifuatilia, hajafanya tatabu na istiqra, naye anakuwa muthim, wallahu a'lam. Lakini kwa mtu wa kawaida, awamu nasi, hawana makosa, si umenielewa? Lakini kama alifanya hivyo akijua kuna ikhtilafu akashika kauli hii, pia hata kama alikuwa msomi alaumiwi, kwa sababu yeye itakuwa amekaa kwenye nini? Ikhtilafu. La yunkaru almukhtalafu fihi wa innama yunkaru almujma. Kaelewa Kuna kauli ile na kauli hii, yeye akaegemea ipi? Hii, kazingatia ikhtilafu hiyo, hana lawama. Hesabu yake tunasubiri kwa Mungu. Lakini kauli ya kusema kila siku nuia, hii ndiyo kauli wanawachuoni wameisema nzito, kwa sababu inakutoa kwenye mashaka. Inakutoa kwenye nini? Mashaka. Sina wasiwasi na siku yangu kuinuia. Lakini pia inakuwa iko wazi zaidi na hadithi ya Mtume, man lam yubayit niyatahu qabla alfajri. Hii hadithi ni dalili kwamba ni kila siku. Acheni kunuia kwa mkupuo. Swali lingine imamu kalileta sasa.
Je, mtoto wa mama wa kambo anaruhusiwa kumuoa?
Nje ya mada, lakini kwa sababu limekuja na huyu ndio kata yote mwenyewe ndio huyo shehe wa kata, tujibu tuliache.
Nisaidie, sababu inawezekana tumeuliza kwenye mtandao.
Swali anauliza limekuja kwenye mtandao, wazee wa live. Mtoto wa mama yako wa kambo, mama wa kufikia, ongezea ongezea, mtoto wa kambo wa baba yako mkubwa, baba yako mdogo, mtoto wa kambo wa mama yako mkubwa, yani mama yako mkubwa kaolewa, si ndio? Huyo mumewe alishakuwa na binti huko kwingine. Ndio mfano wake. Wote tunawachanganya hawa, tunawaweka katika mirkan moja, wote tunawajaza kwenye beseni moja. Waruhusiwa kumuoa, akikunogea chukua. Nimeeleweka eh? Hana wasiwasi yoyote. Mtoto wa mama wa kufikia, kama ingekuwa uswahilini na kurudisha sasa, mtoto wa mamako wa kufikia, mtoto wa baba yako wa kufikia, sawa sawa. Ingekuwa uswahilini, huyu ungemwitaje? Tunamwitaje huyu? Wewe unamwitaje? Sio wewe, wewe uliyeuliza. Sijasema wewe baba yako, kwani wewe ndio mama uliolewa. Mimi nataka wewe mtoto sasa. Huyu wewe unamwitaje? Eh? Hamtaki kusema, mmekaa mmetoa macho. Tufunge darasa basi. Dada, si ndio hivyo eh? Binti huyu ni wa mama yako wa kufikia, unamwita dada. Kwenye sheria, dada aliyekatazwa wewe kumuoa wako wangapi? Ili ujue huyu yupo, wapo wanne tu. Madada ambao huruhusiwi kuoa wapo wangapi? Aliyebakia mwingine yote dada wa taratibu, akikunogea sogeza. Wapo wanne tu. Dada wa kwanza, ili awe dada yako uruhusiwi kumuoa, baba mmoja mama mmoja. Dada wa pili, bwana huyu dada yako uruhusiwi kumuoa, baba mmoja mama mbalimbali. Dada wa tatu uruhusiwi kumuoa, mama mmoja baba mbalimbali. Dada wa nne uliyenyonya naye ziwa moja. Wameisha, waliobakia wote lasna daduka wote. Madada wangapi? Baba mmoja, baba mmoja, mama mbali eh? Mama mmoja, na wanne yupi? Umenyonya naye ziwa. Sasa dada huyu uliyemuuliza hapa, huyu yumo katika hao wanne? Sogeza, sogeza. Na sio yeye tu, kama umeghairi yeye, umenogewa na mwanawe, sema wewe sikutaki, nataka mwanao, gonga. Umeelewa vizuri? Huyu wewe si dada yako? Yaani kama vile tuseme dada yako mtoto wa shangazi yako, baba mmoja mama mmoja na baba yako, shangazi yako huyo. Si mmenielewa? Huyu shangazi Nyakipelele, baba mmoja mama mmoja na babako, si ndio? Wewe unaruhusiwa kuoa, uruhusiwi? Unaruhusiwa kuoa shangazi yako? Shangazi huyu tena nakurudisha, shangazi mwenyewe awe wa aina tatu, ili useme shangazi yangu. Shangazi kama sio wa aina tatu hayumo, gonga. Sasa ukiona nitakufanya Shangazi huyu ili iwe haramu kuoa, baba mmoja mama mmoja na baba yako mmoja wewe. Pili, baba mmoja mama mbali na baba yako. Tatu, mama mmoja baba mbali. Tumemaliza hapo. Kama sio hivyo, sio shangazi yangu, nipe. Uza ujuka alama amara. Lakini shangazi yako yupi? Mashangazi wanaokatazwa watatu, huyu hayumo. Kwa hiyo shangazi kama huyu ukimuona unakula yeye na wanawe, aliyekunogea unateua hapo hapo. Sawa sawa eh? Lakini kwa kuoa sio hivi hivi, sio chuku chuku. Kwa hiyo dada yako huyu si ndio shangazi yako wa njia moja kati ya zile ngapi? Tatu eh? Shangazi yako huyu Mungu kaleta kheri, kapata mtoto mwanamke, waruhusiwa kumuoa? Uruhusiwi? Unaruhusiwa eh? Ndio katika cousin binamu huyo, sio? Kwa kuwa huyu unaruhusiwa, hatuendi chini, tunakwenda juu. Wa inna zala, ina maana huyu dada yako binamu akikunogea yeye unaoa, umtaki yeye wanawe unaoa. Kinyaa kitu kingine, huyu dada yako si ndio binamu eh? Mtoto wa shangazi au mtoto wa baba mkubwa au mtoto wa baba mdogo, si ndio? Naeleweka? Hujamtaka yeye, mwanawe ndiyo kitu ambaye huku Uswahilini huyo mwanawe wewe ungemwita nani? Mpwao, mtoto wa dada, si ndio hivi? Yule anaruhusiwa. Mwaka jana tulitoa ya mfano kama huo. Abdullah ibn Abdul Muttalib. Sikiliza hii. Abdullah ibn Abdul ndio baba wa nani huyo? Hawajui. Ndio baba wa nani huyo? Wa Mtume Muhammad. Sawa sawa eh? Abdullah ibn Abdul Muttalib. Sawa sawa. Lakini kuna Abu Talib ibn Abdul Muttalib. Umeona hiyo eh? Huyu ni baba wa nani huyo? Nyinyi mmepaona? Tutoe macho tu, punguzeni miao. Abdallah kapata mtoto Muhammad. Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib. Abu Talib kapata mtoto anaitwa Ali. Ali ibn Abi Talib ibn Abdul Muttalib. Hawa ni ndugu, Abdallah na nani? Na Abu Talib. Si ndivyo? Abu Talib mkubwa, Abdallah mdogo. Naeleweka vizuri? Maanake hawa ni mabinamu, watoto wa mkubwa na mdogo. Yani Ali na nani? Na Mtume Muhammad ni mabinamu. Mmoja hapa angekuwa mwanamke, huyu mwingine aliruhusiwa kumuoa yule kwa sababu binamu yake, mtoto wa baba mkubwa au baba mdogo. Nimeeleweka? Kwa sababu karuhusiwa hivyo, ndiyo maana Ali ameoa mtoto wa Mtume. Ukiangalia jina unasema Ali, Mtume anamuita nani? Kaka yake. Ali, Mtume Muhammad ni nani? Mtoto wa nani? Baba mdogo.
Wazazi wa baba mmoja.
Baba mmoja hao. Umeelewa? Binti yake kaoa kwa sababu walianza kuruhusiwa wao. Idha thabata al-aslu thabata al-faru. Ndio maana Ali kaoa Fatuma mwanawe, mtoto wa kakake, tena kalelewa nyumba hiyo hiyo. Au wewe unavyojua yule Ali kaoa mtoto wa Fatuma, mnajua Ali nani? Alikisiga lile? Lingine imamu kaleta lingine hapa la mwisho, muda umekimbia.
Kama mtu ametungika nia ya funga, mfano akasema kesho nikipona nitafunga, au kesho nikitoka na hedhi nitafunga, hukumu yake vipi?
Anasema mtu katungika nia moja kati ya mbili. Mfano, anaumwa, anahisi nafuu sasa, akanuia insha Allah, akanuia kwa kuweka nini? Insha Allah, ni nafuu hii ikiendelea nitafunga. Akaamka nafuu ipo kweli, kwa nia yake ile inamtosha.
Wa pili, mwanamama kanuia, kalenda yake anaijua, anaona amefika katika siku ambazo za masika, akanuia insha Allah nafunga, lakini tena ikiingia kwenye masika takula, kama nitaendelea kuwa hivi hivi nitafunga. Na huyu naye nia yake hii inamtosha, si ndio hivyo mama? Hili ni somo pana kweli kweli na lina khilafu kubwa, lakini nyepesi katika kauli zote. Itathibiti funga ya yule aliyeweka insha Allah, at-ta'liqu ma'al mashia. Na kama ta'liqi haina mashia haikuthibiti, itakuwa ni kwenye shaka. Wa innamal hukmu ala alhaqiqa. Aliyeweka mashia, kwa mfano, nafuu ikiendelea au nikipona, insha Allah nitafunga, huyu kaipata siku. Isiponiingia masika, insha Allah nitafunga, huyu kaipata siku. Lakini aliyesema tu kwa kupachika ya kawaida, isipokuwa masika nitafunga, hajapata. Na wakairejesha katika asli ya ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyemwambia yule mmoja katika wakeze anuie kwenye ibada ya hija atafungua pale ikitokea masika, lakini yule alinuia ma'al mashia. Kuna gogoro, wengine anasema hata kama hakuna mashia inasihi, wengine akasema tasahulu fi sharia, ni kuichezea sheria. Kwa hiyo mlango ni mpana na fatwa ndiyo hii ya kushika. Yule aliyetanguliza insha Allah ataipata, yule ambaye karopoka tu hana chake. Wallahu a'lam.
Sheikh, tufanyie zawadi masuala wamechukua mingi hao wenzetu sisi wanafunzi wako tumeona tunataka tuulize.
Unaona? Haya, twende ofa ya matatu. Anaanza hapa Sheikh Ali Mzee Muya, leo atafunga bana.
Swala langu ni kwamba ni mtu gani huyu ambaye anaambiwa atakapoitengua saumu shahraini mutatabiaini? Ni nani huyu shahraini mutatabiaini? Kwa sababu hapa nimeona kuna kibaba akiamua kuna
Aha. Sheikh Ali anauliza, kuna mtu akibomoa funga yake anatakiwa alipe siku ile aliyoibomoa, akishailipa anapigwa na faini ya kufunga miezi miwili mfululizo. Kwanza ilipe ile siku, alafu ndio faini. Huyu kwani nani? Yuko mbele huko, hatujamfikia. Man jamaa nahara ramadhana wa huwa saimun amdan, kwenye mlango wa funga ni yule ambaye kafanya tendo la ndoa hali akiwa amefunga mchana wa Ramadhani, kalifanya hilo makusudi, kalifanya hilo. Huku nyuma tumemtaja, tofauti na yule ambaye alifanya kwa kufanya nini? Kwa kusahau. Huyu ana hatumjadili huyu, japokuwa kuna khilafu, lakini huyu hana kafara. Lakini mchana wa Ramadhani kweupe kazidiwa, alikuwa safarini miezi 6, karudi saa 4, au tuseme amerudi usiku. Usiku aliorudi mkewe yupo katika masika, kesho kutwa kapona, yeye bado hajaona ndani, makikarudi kamkuta kwenye masika. Siku ya tatu mkewe yuko fresh, anga limetakasika, na yeye kafunga.
Yuko ndani kapumzika, Mama Juma anabadilisha nguo, kaona cha kuona. Allah! Mchana kweupe. Kashindwa kuvumilia, akajisevia wa huwa saimu. Atailipa ile siku na atafunga miezi miwili mfululizo na daraja zake ambazo mbele huko zimetajwa. Nadhani si parefu kutoka hapa. Tukifika tutapadadavua.
Inshallah. Afu kidogo. Na huyu mpaka aende safari yake arudi, kwani mlango na matamanio yake ya hivi uoaji huu, kwani asingefanya angalau mathna wa thulatha akapata stara na hivyo
Na sasa hiyo hiari ya mtu kwamba kuongeza mke wa pili wa tatu huku masika huko, ngoja nikimbilie huku, na hiyo uwezo wa mtu, ima anajiona hana uwezo kiafya, hana uwezo wa kumudu, au kaona moyo wake dhaifu. Kwa hiyo bora mimi nibaki na mmoja tu, fawahida, kakutana na haya.
inabidi apambane na yale atakayoyakuta, awe na subira.
Sasa hayo mawaidha, fatwa ishatoka, hayo mawaidha. Mtulia, unasemaje bwana?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salaam.
Mimi shekhe, jana nilikuwa natwalii darsa ya Alhamisi,
Aha.
nikawa ninaona kile kipande ulichokuwa unakizungumzia kwamba katika aya hizi someni, alafu mtaona kitakachojiri. Mashekhe naona wakawa wanainamia katika kuweka alama katika vitabu vyao. Swali langu, umesema kwamba aya hizi muzisome na matokeo yake mtayaona. Swali langu ni hivi, je, aya zile tunaweza tukamsomea mtu ambaye na yeye ana madhira, ana majanga, ana mambo tofauti tofauti, na tukapata matokeo yake? Hilo ndio swali langu.
Alhamisi bila shaka tulikuwa kwenye amma yujibu almutarra idha da'ahu wa yakshifu su'a wa yaj'alukum khulafaa al-ard a ilahum ma'a Allahi qalilan ma tadhakkarun. Tukaeleza kuna siri hapa katika aya hii, tukataja aina walau kwa uchache ya dua inayotumiwa katika aya hii. Swali la ndugu yetu, kama ile aya ya kwanza ya nyuma tuliitaja, akauliza Matingo hapa, je, kitaka kumsomea mtu kilinge sasa hicho sasa nini kilinge? Sasa utajua wewe usome hiyo au nyingine. Huo mpango wa hela, tulia, huo mpango wa hela. Kwenye mpango wa hela waone maimamu, au unasema mzee Mmuya funga.
Alhamdulillah. Asalamu alaikum.
Wala
Mimi swali langu liko sehemu moja ambayo nitakayo nithibitishie mara ya pili kwamba ndivyo ulivyosema. Sema kwamba si ruhusa kumuoa au kuoa wanandugu wawili. Maana yake ni kwamba dada umemuoa, sasa ukaona kumbe hapa nilipotea, akafa yule dada ya mtu. Kwa hiyo unaruhusiwa kwenda kuoa huyo mdogo wake.
mdogo wake, na sio mdogo wake, hata mama yake mdogo, mama yake mkubwa, shangazi yake unaweza kuoa.
Sawa. Alafu ikaja lugha akasema au kuacha, manake kwamba umeamua kumuacha dada ya mtu baada ya kuona dirisha si liko wazi, ukamwacha dada ya mtu kenda ukaoa mdogo wa mtu. Haya, sasa kwa bahati nzuri yule mzee mkwe wangu yule ana wengi. Sasa kule nilipokwenda nikasema, kumbe hapa nimepotea maboya, nikaacha nikaenda nikaoa mwingine. Hii ndio sahihi yake, itakuwa hivyo, dirisha liko wazi.
La usajili. Mzee anasema kama sheria imekataza kuwakusanya wadada wawili wa familia moja kwenye ndoa, ili umuoe wa pili, ima huyu umwache au iwe amefariki. Ukaenda baada ya kufariki huyu ukaoa mdogo wake.
Kuoa mdogo wake usiku ukamuona na mdogo wake mwingine hatari zaidi. Ukasema ngoja naacha, unaenda unachukua mwingine. Unaruhusiwa hata kama kumaliza familia nzima, lakini kazi itarudi kwa wazazi. Unaacha wanakufa, inakuwaje? Maana bwana anaacha, anataka kutumaliza wote au vipi? Sababu wazazi wakiwa na busara watasema haiwezekani kila siku wanaacha, huyu anataka kusudia vibaya, wakupi. Na wakikupa kwa mtindo tutakuwa na wasiwasi na wazazi kama hao. Kufaa inafaa, lakini tunarudi upande wa pili, kwa sababu hao nao wanaagizwa kutoka kwenye dini. Idha atakum man tardawna lahu dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, akikujilieni kuja kufanya uchumba yule ambaye mwaridhishwa na mazingira yake ya dini na tabia, mpeni mke. Sasa wewe ushakugundua kila siku unaacha unakuja kuchukua mwingine, tabia wewe nzuri, basi itakuwa wewe una hela au unawateka akili au wazazi wenyewe nao shida wakwe zako. Lakini kama itakuwa kweli mabinti ndio wenye shida mpaka familia na wanakuona una nidhamu, basi acha huyu, chukua huyu, unazogeza tu mzee, hamna wasiwasi, kwa sababu wao si ndio wanakuharibia maisha, wewe bado unawataka. Na sinaacha yule, nenda kuchukua Fatuma, kaleta shida, unaacha Fatuma, unachukua kiwe nini. Kiwe nini kaacha, kaleta shida, wazazi wanaridhia na wanathibitisha huyu binti yetu ndio mwenye shida, unapewa nyama yao. Umenifahamu baba? Allahumma rabbana allimna ma la na'lam wa fahhimna ma la nafhamu innaka antal a'azzul akram. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahman fahma nabiyina wa fasahata al-mursalin wa ibarata al-muttaqin wa ilhama malaikatika al-muqarrabin. Ya rabbi hadha ad-darsu laka farhamna bih وتجاوز عما كان منا إنك تعلم ولا نعلم وأنت علام الغيوب. واغفر اللهم لنا ولآبائنا وأمهاتنا أجدادنا جداتنا وأعمامنا وعماتنا ومشايخنا ومشايخ مشايخنا، أنت تعلم بأسمائهم وأنسابهم وحواشيهم من النسب والدين. وأمتنا على قول لا إله إلا الله محمد رسول الله، وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين.
Babdeomiladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.